Wa kampuni ya huduma za meli asogee kwenye eneo lililoandaliwa kwa ajili ya utiaji saini, na niombe mwakilishi kutoka kampuni ya UTEC Gemi Insa Sun Limited ya Uturuki asogee kwenye eneo ambalo limeandaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Philemon Gamba Mbilana, kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli, atatiliana saini na kampuni ya UTEC Gemi Insa Sun Limited ya Uturuki kwa mikataba ifuatayo. Wa kwanza ni ujenzi wa meli mpya ya mizigo tani 3,000 katika ziwa Victoria. Wa pili ni ujenzi wa meli mpya ya abiria 600 na tani 400 za mizigo kwenye ziwa Tanganyika. Ujenzi wa meli mpya ya kubeba shehena ya mizigo tani 2,800 kwenye ziwa Tanganyika, na ujenzi wa meli ya kubeba shehena ya mizigo tani 2,800 katika bahari ya Hindi. Brass band, tuendelee na fanfare.
Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi, kwa kurudia tu mkataba ambao sasa unasainiwa ni ujenzi wa meli ya mizigo Bahari ya Hindi, ujenzi wa meli ya mizigo Wagon Ferry kwenye Ziwa Victoria, ujenzi wa meli ya abiria na mizigo Ziwa Tanganyika na ujenzi wa meli ya mizigo Ziwa Tanganyika. Mkandarasi ni kampuni ya UTEC kutoka Uturuki na wanasaini kwa wakati mmoja. Tuendelee na fanfare brass band.
Asante, wamemaliza na tutawaomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Tunaomba wanyanyue mikataba hiyo wenyewe wamwonyeshe Mheshimiwa Rais, na baadaye tutaomba mgeuke muonyeshe viongozi mbalimbali pamoja na wananchi walioko katika eneo hili. Naomba tuwapigie makofi mengi sana ya kutosha. Tanzania oye! Asanteni sana.
Naam, Mheshimiwa Rais, mkataba utakaofuata sasa ni ule wa ukarabati wa meli ya MV Umoja katika Ziwa Victoria. Mkandarasi ni kampuni ya SM Solution kutoka Korea Kusini.
Asante, wamekamilisha zoezi la utiaji saini. Naomba mnyanyue mikataba muonyeshe wanabadilishana na muonyeshe Mheshimiwa Rais, na tunaomba tugeuke tuwaonyeshe. Naomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante sana, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekamilisha zoezi la utiaji saini mikataba ya ujenzi wa meli mpya pamoja na ukarabati wa MV Umoja. Kwa heshima na taadhima, kwa mara nyingine nimwalike tena Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho, mbunge, waziri wa ujenzi na uchukuzi, aweze kukukaribisha kwa salamu fupi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Meli oye! Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu, nimepewa kazi ndogo tu hapa kukukaribisha. Tunakuomba sasa baada ya kushuhudia